Sasa haya mambo makubwa mengi tunayotafuta, ndugu zangu, tuachane nayo, tuishi maisha yetu. Maisha yetu ni yale unayoyaweza, ndio maisha yetu. Usiishi maisha ya wengine, ishi maisha yako. Ndio unaweza kukaa wokovuni, ndio unaweza kukaa kwa amani, ndio unaweza kukaa kwa upendo, ndio unaweza kukaa ukaweza kusaidia mtu mwingine, lakini sio maisha mengine. Usiishi maisha ya kuiga. Live your own life. Na msimamo wa maisha yako. Ndivyo Mungu amekupa neema hiyo, neema ulivyo ndivyo Mungu anataka uishi, sio vinginevyo. Mambo ya kuigaika tuache. Bwana asifiwe sana. Ndugu zangu, Yesu anarudi. Na je, Biblia inasema wawili watakuwa shambani, mmoja atatwaliwa, mwingine ataachwa. Haya, wengine watakuwa wamelala, mmoja atwaliwa, mwingine ameachwa. Jamani, wengine watakuwa ofisini, mmoja atatwaliwa, mwingine ataachwa. Sasa hayo kila mmoja atafakari kwamba siku za mwisho zimekaribia, na kama wakati wa Lutu na wakati wa Nuhu ndivyo itakavyokuwa. Yaani Yesu akitokea hapa kila mmoja atashangaa, maana kila mmoja atasema inatokea, imetokea, jamani, laiti ningejua. Waswahili wakasema majuto ni nini? Ni mjukuu. Sasa utajuta, lakini haitasaidia, muda utakuwa umeisha. Leo ndugu zangu, tumuite Bwana aweze kutukumbusha maisha yetu kwamba yanapita, na sisi tujitayarishe, Yesu akija tusiachwe duniani, tuende na yeye tumlaki mawinguni, kwa sababu ametuandalia ufalme wa mbinguni. Wangapi wangependa kuingia mbinguni Yesu akija leo? Wangapi wangependa waseme kweli Yesu akija nataka kuingia mbinguni? Basi usitazame nyuma, usitazame dunia, tazame Bwana, kwa sababu yeye ndiye Mwokozi mwaminifu awezaye kutusaidia, kutuokoa tuweze kufikia katika matumaini yale ya uzima wa milele.